Mchezo na mtoto wewe eh? Uliondoka naye wewe, ukaenda naye hospitali, kumbe ulikuwa na mpango wako, si ndio? Eh? Usinitolee macho kama mjusi kabana na mlango. Na kuuliza swali, kumbe ulikuwa na mpango wako eh?
Unajua nimechoka. Nadhani sasa umeamua kunipanda kichwani. Hizo skonko zako unakanyaga ndani ya utosi wangu. Zahara ni mtoto mdogo yule. Akipiga hatua kushoto kulia nipo naye mimi. Yule ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Siwezi kumchunga kila muda.
Salama. Salama, unanijua vizuri. Hey, umezisahau rangi zangu halisi eh? Unataka urudi Ulaya na jicho moja wewe, si ndio? Nitakuvuruga. Usinifanyie masihara kwa mwanangu. Nitakuumiza Salama.
Hey!
Hey.
Nimechoka.
Hey.
Nishakwambia. Yule sio mtoto mdogo. Alafu pili, usipende kucheza na hisia zangu hata dakika moja wala sekunde moja. Mawimbi ya bahari ya kivuma, kuna kitu ambacho kipo. Hivi unafikiri sijui? Najua fika wewe na Zahara mkoje. Najua kila kitu. Au unataka nieleze ulimwengu mzima jinsi gani mlivyo?
Salama, yule ni mtoto wangu. Nimemzaa kwa uchungu. Hivi unaujua uchungu wa mzazi wewe? Sitaki barua zako ndefu. Sijasema uniandikie barua hapa. Namtaka mtoto wangu. Nimemaliza.
Hey!
Sasa bora uzimalizie kuzisaini ili tu tuwakabidhi.
Okay, sawa.
Ungeanza na hii.
Sasa hii siwezi kuisaini kwa sababu hawa nani customer service hawakufika katika hiyo nani bado hajafikia ile idadi inayotakiwa. Kwa lazima tufike sehemu ambayo. Karibu. Karibu kae hapo.
Asante.
Asante sana. Na sekunde mbili kidogo. Umesema hii inaitwa?
Hizi zote ndo taarifa zao. Kwa ukizoanisha
Sawa. Sawa. Hii ndio nilikuwa naitaka sasa. Hii ndio official. Sawa. Karibu mama.
Asante, tusalimiane sio Tanzania za saizi.
Saizi 26 juu tumebana chini tumeachia kama fuadi za Simba vile jinsi tulivyo. Sijui zako wewe.
Ami zangu saizi zimekaa sawa sawa kabisa. Nilikuwa na malalamiko.
Ndio.
Nimekuja kwenye ofisi yenu na malalamiko kuhusu mume wangu. Mume wangu haonekani nyumbani kwangu.
Amekufa.
Bora angekufa nijue moja kafa, nimekaa eda nimemaliza.
Kapata ajali.
Mume wangu kaoa mke wa pili.
Sasa kinachokuuma kitu gani? Sikafanywa wanaume wake?
Naumia sana.
Kinachokuumiza?
Hakuwa hivi mume wangu. Mume wangu tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Alikuwaje kiwete?
Toka akaingia kwenye hii nyumba ndogo. Sio kurudi nyumbani takriban sasa hivi miezi mitatu au minne. Sio kulala nyumbani, sio kula nyumbani, sio kujua mmeamkaje nyumbani. Yeye na nyumba ndogo, nyumba ndogo na yeye. Hebu niambie ndugu yangu. Vaa viatu vyangu ungekuwa wewe.
Ningekuwa mimi mwanamke.
Mbona
Ningekuwa mimi mwanamke.
Sawa.
Kwanza ningekuwa mimi mwanamke mume wangu ningemtafutia sherehe maana nimepumzika. Maana ningekuwa kama mashine ya kusaga juu kilo 25 chini 10 vitano. Sawa sijui. Na kama ningekuwa mimi mwanamke mume wangu angekuwa mke wa pili, ningeenda kuishi humo ndani vinono tule yote upo. Wivu sasa hivi wivu sio mpango kama vimba sita kutoka mabanda ya choo. Tulia mama, umeniambia mimi viatu vyako nishavivaa.
Sawa, vaa vaa, sawa.
Ndo ninavaa sasa niache. Ndio tunaendelea kweli.
Tuendelee. Tuendelee.
Usifanye hapa devu kasho kala wafungwa.
Sawa, tuendelee.
Sijui umeelewa mwali wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine unavyokuja navyo hapa kama mimi mwanamke ndio mume wangu kanitaka mke wa pili, kwanza nambebea mimba dabo dabo. Kama mtoto wa kuku vile. Huku nalea huku nanyonyesha. Na akigusa tumie imo mkono kumkute mkono kumalago msavu na mwache nani. Sasa lazima ujijue mume wewe kutoka vipi. Au Kalolite imekukataa mwali umekuwa kama benibati.
Nisikilize nikwambie.
Nakusikiliza.
Usiniletee mwanya kau chochoro hospitali. Nisikilize nikwambie.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Tena unisikilize kwa makini.
Ndio nakusikiliza.
Mimi nakwambia mume wangu kaoa msichana.
Sasa kama wewe mwanaume
Sasa wewe unataka mvulana.
Msichana mdogo alomuoa.
mdogo huyo akatoka angemuozesha.
Dada taratibu.
Mimi nimezaliwa mwaka 64.
Eh?
Kaenda kuoa mtoto wa 92 kweli?
Mwache enjoy maisha. Wewe uso hivyo kama umebandika unataka kaa na wewe miaka yote.
Wewe umemuona kwanza na yeye mwenyewe jinsi alivyo?
Yupoje?
Huyo mwanamke mwenyewe umemuona?
Yupoje?
Ana uso mkubwa kama baraza la Maulidi.
Huo uongo.
Mimi ndo nakwambia, mimi namjua.
Wewe kama batiki mwali.
Mimi namjua. Hafanani kabisa na mimi. Mimi nina miaka karibuni 70 sasa hivi.
Ndio.
Huyo msichana wewe umemuona?
Dada, usikute wewe mwenyewe mdomo wako ndio mama kuachanisha. Ndio nyinyi mnaolewa mna kazi ya kuzula kama wanao visu. Hata atakuwa mwanamke mwingine.
Sawa mimi. Sawa, mimi nina mdomo, yeye ana masikio.
Ndio.
Mimi nina mdomo, yeye ana masikio.
Ndio maana umeachika.
Wewe naye nini kifupi kama kimtafuta saumu?
Mnyamaza mwangae uso wake kama kijungu cha ngisi.
Ni nyamaze nini?
Unataka kuchambika au unataka kutoa shida yako?
Wewe mwenyewe nichape nikuchambe.
Ah, chamba tukuone.
Nichape nikuchambe.
Chamba nikuone.
Mimi mwenyewe unanionaje kwani?
Kama umekuja hapa na jini lako tutalitoa bila nyungu hapa. Mwenda wazimu wewe.
Sawa, na nyie kama ndo waganga mimi mtanitibu.
Ndio tutakutibu bila nyungu.
Mimi ninachotaka nisikilize kwa makini.
Wakuja na kishalishali.
Huyu naye mtoto mdogo anajua nini? Kaa pembeni.
Mtoto mdogo nimevaa nepi hapa.
Twende mkubwa mwenzangu.
Mko mwenzio mimi tunaongea pipa.
Sawa.
Sasa naomba unisikilize. Mume alikuwa anapenda nini wakati yuko ndani?
Mume wangu kipindi yuko ndani bwana, yeye alikuwa anapenda kula.
Sasa hivi
Anakuja sasa hata uko kula.
unachokipika kinawiva?
Kila wiva.
Hebu mchuzi unaonjaje? Unaona? Mchuzi unaonja na mkono wa kushoto. Asante. Mchuzi unaonja na mkono wa kushoto. Eh? Unapompikia mume anasema, shoga nimekuamini na ndani ukiingia kumba pa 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 ya moyoni. Na kwenye kuonja mwali wangu unaonja nyama sio mchuzi, maji yakipata moto yashawiva.
Hilo swala la kuimba mimi kwangu ndo, ila sema siimbage taarabu.
Wewe Bongo Flava.
Mimi nishazoea nyimbo za ukai kumwetu kule.
Sawa.
Maana mimi Mzaramo.
Sasa msamani kidogo. Mume anaitwa nani? Jina?
Abdalla Shomvi.
Abdalla Show, mtoto wa Kizalamu huyo. Eh. Afu wewe una bahati. Namba za simu
0753 29 56 44.
0753 29 56 44. Abdalla Shomvi. Airtime iko hewani. Airtime. Habari bwana Abdalla Shomvi. Unaongea na kiongozi wa Mkwaju Family, Mr. Mkwaju mwenyewe. Yes.
Mbele yangu hapa kuna lazizi wako nyongo mkaliahini alhaba na nyongo figo na mgongo kumkum ya habibi latana anaitwa nani?
Hatujuani.
Ah, hatujuani jina lake la ukoo sikujua.
Hatujuani mwenye mkuu.
Hatujuani mwenye mkuu. Mkeo huyo eh? Unamfahamu eh? Bibi huyu anasema umekuwa kama umempa eda matala maana miezi mitatu hajulikana kama kaachika au vipi au ndo unamaliza eda kimtu uzima. Anasema umeoa dogodogo, umempa tachi, yeye anatumia chumba cha giza maana simu akitoa loki uko message. Eh? Kalolaiti? Sasa ungetaka awe mweupe mwali, ubuyu ungekuwa mweupe ungepakwa rangi, kama mweupe ungekuwa dili au hata kucha eh? Sisi tunataka kuja kuonana na wewe kwa sababu mambo unayoyafanya hayo sio wanaume, hatuko hivyo. Hata kama umeoa mwanamke mwingine, huko nyumbani usikatae. Huyu ndio mke mkubwa. Si mmejenga ninyi? Umemwachia na kiwanja? Eti kakuachia kiwanja?
Hajaniachia, anakamjengea yule mwanamke ndo anakaa.
Ah, hicho kiwanja kumbe umemjengea mwenzio sijui situmai sijui na nini. Unaniomba samaha mimi? Sasa sisi tunakuja hapo kwako kidile mwali kivika mwali. Ukisikia ngoma kubwa mwanao tinti tikili tinti tikili tetem kitikili tetem kitikili tinti katibu kata afisa mtendaji tikili tukum tukum tutu.
Haya.
Tunaingia mwali. Ukiona alifani nyeusi ujue sisi tumeingia.
Ndio.
Tunaomba tukukute hapo. Hatuhitaji kula sisi. Hapa tunachukua maokoto tujue cha kukifanya sawa? Sisi tupo kwa ajili ya society brother, tunarekebisha tabia eh. Yaani sisi tupo kama sita, sita tunajua sisi sita. Kesi ya sita mwisho saa 12 lakini mpaka saa 1 mahakama yetu tunafanya kazi sawa? Faini 50,000 kama una pesa.
Wewe unajua kuoa afu unatekeleza.
Sawa, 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 ndo mimi Singomeni Yankee bilionea. Kalitibua, mpe fomu, mpe fomu, mpe fomu. Unasema hiyo talaka usitoe. Na hiyo nyumba mliojenga hiyo mtajitwisha. Mbona utaishi naye? Reception hapo, mbona utaishi naye? Unaniomba msamaha kwenye simu? Hapa sijaanza bado kama pilau nyama ziko chini. Tuliza hicho kinani wewe.
Mimi nitashangae. Mwanamke anakuja anaokauka, sura kama amebanikwa afu anataka tumchekee.
Yaani mimi jinsi alivyonitibua, huyu hajanitibua, huyu kanipalia. Nitamfanya kama ninapiga chafya siku hiyo.
Bosi nitaruka judo.
Acha hasira.
Nitaweka na zake chini.
We bwana we. Yaani sasa mwanamke naye kilaza.
Haya.
Mwanamke mwanawake au mke wa pili mwanamke kagoma bwana.
Mwenyewe umuone jinsi alivyo.
Amekuwa kama tumelala matanga ajulikane kana koloma yuko macho.
Mbugila mbugila. Mbele hakuonekani, mbele nyuma hakujulikana.
Eti naonja mchuzi na mkono wa kushoto. Mwanaume lazima aondoke.
Si ndio hapo? Utaacha kuolewa matala.
Mzee Abdallah, umemwacha lazizi wako nyongo mkali ya hini lhaba na nyongo figo na mgongo kumkum ya habibi latana mkijana mtwana mpana mvivu kufahamu. Ukalifuata hili gumegume lishindwa na mtume kwa lipusheni mvua ikinyosha takataka zote zipo kifuani. Kwa nini unaingia miezi mitatu kule afu hapo unakaa siku zote kule kama umeanika nguo? Kwa nini mzee Abdallah?
Nimekolea.
Umekolea eh? Masina hiyo umeanza wewe, si ndio? Masina hiyo hapa duniani wa kwanza wewe kuoa wake wawili. Kuna watu wameoa wake 9 hadi 46 hapa.
Hajalizika.
Hajalizika wewe.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Twende matopeleni.
Kwanza we mzee mwenye kitumbo kama kigoma cha daku, unapoona tumeingia hapa unatakiwa kwanza utusikilize kwa makini.
Mwambie.
Umeelewa eh? Usilete kipua hapa kama lungu. Watu tunavyoongea tunaumia sana wanawake. Wewe unawaka ile huduma hauna kwa sababu gani? Eh? Unajua wake kama kila mtu ananunua anavaa. Sinaongea na wewe.
Ningekuwa sina huduma huyu asingekaa kwangu.
Nani huyo naye? Huyo naye nani huyo? Katika watu umemleta mtu huyo?
Mahaba yangu hapo kwake huyo.
Kwake utakaje kufia kwako huyo?
Afi atakufa kwa ahadi ya
Sasa kwa taarifa yako tunachohitaji umhudumie mke wako, achana huyu. Umeelewa?
Nimechoka gubu,
Huyu mwanamke takataka huyu.
Nimechoka gubu.
Gubu na lomeka ndani sindiko.
Embu, wewe handsome boy. Malizana naye.
Haya, baba wewe mwenye kitambi kama fuso umefula fu. Haya ndo nini kumchukua kijana mdogo hivi? Eh?
Mahaba.
Alafu wewe dada hata ujifikirii maensa mtupo kibao tumejaa tele kelele. Unamchukua mzee huyu. Mwenza mbali. Hem niangalie kwanza, niangalie.
Chai kwa handsome gani? Kachoka kunuka shombo huko ndio maana akaja kwangu.
Kwa lipstick ya 500 ya kukopa. Pole dada.
Huyu mbona hatoki?
Baba umelogwa. Umefungwa kwenye kisomo, umefungwa baba.
Kashafurukuta kote huko hapa hatoki.
Haya, haya.
Tulia tulia. Wewe puto.
Hapa hatoki.
Midefu. Midefu puto.
La chuma hapa. Wewe mzee umemfuata wewe mtoto. Kitu kitoto. Hizo tamaa. Una mashauri mzee mwenzio, umechukua kidogo cha nini?
Kwanza sikiliza nikwambie.
Nakusikiliza.
Mzee babako alikuwa kijijini.
Wewe unakuja gani wewe? Wewe unakuja gani unataka ufie juu ya mgongo wa huyu mtoto tu.
Hapa afi, mbona hapa burudani?
Wewe una matala. Sheria ya dini yako huku siku tatu na huku siku tatu. Unapata dhambi simu wake ukimshindwa.
Unapanga wewe.
Sio napanga mimi, napanga sheria ya dini.
Anapanga wewe, upangi wewe.
Sheria ya dini ndio kwambia nafuata pochi tulia.
Dini wewe unaijua?
Domo kama pochi.
Dini wewe unaijua?
Domo kama pochi tulia.
Ndevu chachambu, dini wewe unaijua?
Domo kama mbwa.
Bosi, naomba unipe ruhusa.
Acha hasira.
Nitakutia bichwa.
Usifikie kwa matope. Usifikie kwa matope lady. Usifikie kwa matope lady.
Usinikumbushe utotoni baba, nitakutia bichwa hivi.
Matope acha. Sasa naomba unisikilize baba wewe mwenye sura kama kibao cha mbuzi. Wewe mwanamke kwanza sogea hapo. Sogea, sogea futi moja. Sogea futi moja. Mnasogea msogei?
Sisogei.
Sasa nisikilize baba, kwa taarifa yako hapo ulikopo hujui, nyinyi ndio mnazalisha mayatima nyinyi. Nyinyi ndio mnazalisha watoto wa mitaani kujifanya omekana dogo dogo ananing'inia kama korija la nazi, alafu huyu mkubwa mwenye watoto 36 anashindana njaa, ukiingia kwa mabadilisha koti. Naomba unipangie zamu hapa hapa kama siku tatu kule siku tatu huku.
Matumbo kuzaa zae kama kuku.
Abaki na mke mdogo.
Unasema? Hivi unanijua unanisikia wewe?
Taita.
Unanijua unanisikia? Sasa ninalianzisha.
Tulianzisha
Mimi nishikie.
Sikiliza.
Hakuna cha kusikia. Wewe si unataka?
Sikilizeni.
Eh.
Wewe umeanza shari na sisi tunaweza shari.
Basi nitapanga siku tatu.
Panga hapa hapa.
Tatu zitakuwa kwa mke mdogo.
Ehe.
Tatu zitakuwa kwa mke.
Na nyama nyingi unapeleka wapi?
Nitapeleka kwa.
Ndio sheria. Kwenye watoto wengi ndio nakwenda kilo 4. Wewe umefuata mali, mzee una majazi, habari zako ninazo. Nimekugugo, nimekusakleti, nikakumodify. Mzee wewe mtu wa Tabora, uongo kweli?
Sawa.
Hauna mashamba ya nyuki kuliko kulima asali?
Sawa.
Hauna uchai wa nyoka wewe Tabora?
Ha?
Hujasikia uje uje, hauna uchai wa nyoka?
Sijui.
Ujui umriwe. Bibie utakufa kiolo. Yule mtoto kaenda kuloga kwao Zanzibar. Sasa jishaue hapo, fanya mashavu kapu ndili nyama ya adhabu uone mwenyewe. Hapa siku tatu huku siku tatu kule, unaanza wapi mzee?
Tulia, nitaanza hapo.
Utaanza hapo, utamalizia kule. Leo ndo ya tatu sasa. Leo lala ya tatu, kesho unaanza kule moja. Upo?
Sawa.
We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia inalomba ya sio wote.
We mtoto njoo
Nini bwana, lakini umeanza sasa, umeanza. Eh? Ndio kwanza tunaanza kuenjoy hapa sasa hivi tena nataka tuondoke kweli lakini.
Alafu kwanza nimekumbuka Sabina. Nakumbuka kuna siku uliwahi kuniambia kwamba mimi nina kipawa, nimebarikiwa na Mungu. Na wewe pia ni hivyo hivyo. Unaweza kunieleza zaidi kuhusu hayo?
Watu wenye vipawa ni wachache sana hapa duniani, Zahra. Tena wengine wana nguvu zaidi mpaka wanaitwa supernatural creatures. Yaani hawa wana nguvu mpaka zimepitiliza. Sasa ikiwa huyu mtu ana nguvu zaidi, ili kujitambua ni lazima ajielewe kwanza ndo aweze kujicontrol.
Lakini kiukweli Sabina, mimi mpaka sasa hivi sijaelewa ni binadamu wa aina gani. Kiufupi sielewi. Kwa sababu kuna tukio lilitokea, sijui ni ndoto ama ni kweli.
Tukio gani?
Ulisema kama kwenye birthday ya Faisal nilizimia ghafla, si ndio? Lakini najihisi nilibadilika nikawa kiumbe wa ajabu. Na kuna watu walikuja nikapigana nao. Baada ya hapo wewe ulikuja ukanichukua tukaondoka. Lakini kutoka hapo sijajua ni nini kilichoendelea.
Zahra, nilishakwambia hili mwanzo. Ukiwa mtu wa vipawa, wakati mwingine wewe unawaza ama unaota, yani unawaza unaota, lakini wala sio kweli. Labda inaweza katokea mbeleni, labda, lakini haijatokea hivyo mimi. Sio kweli.
Na zile subira zangu vuta heri, na leo nimeziona. Na zile subira zangu vuta heri, na leo nimeziona. Maana sipati tabu na wao, ndo maana sipati tabu na wao. Yeah, yeah, yeah. Natafakari ni wapi tunakwenda, utu duniani umeshatoweka. Tafakari ni wapi tunakwenda, utu duniani umeshatoweka. Yalele mama, yalele mama, ni wapi tunakwenda? Yalele mama, yalele mama, umeshatoweka. Yalele mama, yalele mama, ni wapi tunakwenda? Yalele mama, yalele mama, umeshatoweka.
Safi sana. Umeona ukiwa na umoja kama darasa hata wimbo unakuwa mzuri. Yaani wote mna enjoy, si ndio? Yeah. Namna hiyo. Basi tuendeleeni kuwa na mazoezi. Mfanye mazoezi kwa bidii, mzingatie maelekezo niliyowapatia, tujiandae kwa ajili ya siku ya nini? Ya wazazi duniani. Sawa. Muwe na siku njema.